Mzee, maisha magumu yani. Kula kwenyewe kwa shida yani, sijui kwa ajili ya nini.
Ni kweli mwanangu unachoongea, kwa sababu hata hivyo maandamano yenyewe hata yatulia yani.
Ni maandamano yalikuwa yametulia babu. Natoka sana yani. Natoka nje yani. Mzee, tutapata wapi misha hii tupate hela ya kula yani?
Niambie. Hapa naona hamna mission nyingine zaidi tushuke kule chini migodini, maana hapa hata sielewi yani.
Sema shida ya kula yani.
Ndio maana nimekwambia tushuke kule chini, mbona uelewi?
Sema tuwenzetu tu mwanangu.
Yatapita tu. Mwanangu, yatapita tu.
Ah, see. Ah, maisha yenyewe magumu. Da. Kina Ndezi nao sijui wameenda wapi sijui. Yaani bora huko walikoenda. Yaani Mungu watetee kabisa vijana wangu hao, wapate kazi. Watakufa na njaa na mabandeji haya maajali tuliyopata haya. Ah. See. Watakufa na njaa. Bora wapate kazi, Mungu wasaidie kwa wapate kazi. Da. Da. Maisha yenyewe haya. Ah, see. Da.
Mwanangu Ndezi, tumefanya kazi tumemaliza. Tunagawana shilingi ngapi shilingi ngapi?
Hapo mimi ndo nitaangalia kwa sababu ningeenda kuchukua ile hela yani hapo ndo tutajua yani hapo.
Sio kachukua alafu nidhulumu babu.
Hamna na wewe vipi na wewe mbona unaita
Nisema nifanya kazi kwenye shamba yangu afu kwa nidhulumu mwanangu.
toka hapo.
Mwanangu Ndezi, nimekuja mpaka pale kuona basikeli ya kuona yani.
Niambie. Sema nini? Mimi mishemishe nyingi yani kwa sasa kuniona nyumbani nakuwa changamoto yani.
Yaani maisha yenyewe magumu haya.
Ndio hivyo.
Sema nini? Ila yangu ndio kuchukua mida yote ile mwanangu.
Hela atakuwa mkuja kwa ajili ya hela.
Mwanangu, maisha magumu haya.
Nitakupatia yani usijali, nitakupatia.
Maandamano yenyewe ndo haya yani. Inalipa yani hadi mudi yani mwanangu.
Nitakupatia usijali. Fresh nitakupatia.
Sina shida mwanangu.
Niambie.
Yaani katika maisha haya unapotafuta inabidi ujitume sana kwenye kutafuta. Kwa sababu hali ya mibla zako unaona hali mbaya kishenzi yani. Sasa kama mimi na hali mbaya na wewe ukifanya uzembe na maana jahazi lote linazama.
Sasa mwenyewe si unaona yani hapa napilika pilika yani hapa yani yote nipate hela yani. Juzi hapa tumeenda na bwana boy hapo huko chini mgodini. Tumpata 2000 sijui ile 2000. Baada ya 2000 sasa naye boss naye ametuzungusha yani kinoma yani.
Mara mimi nililala mle ndani, nililala sana. Yaani naamka hivi yani naona hamna mtu. Sasa kajiuliza wenyewe wameelekea wapi yani, nikawa kaangalia angalia pale nikaona hamna mtu. Nikaitaita nikaona kimya, nikasema hawa watakuwa wameelekea kwenye mishe. Sasa nikawa nawaambia mnakwenda kwenye mishe huko, bora mpate mishe za halali, kwa sababu hata mishe za ukorofi sio nzuri.
Ni kweli maombi yako alizimia, sema bosi mwenyewe ndo alizingua yani. Yaani ulivyoomba kusema kwamba tupate si kazi ya halali, tulipata kazi ya halali ndio. Lakini sema bosi mwenyewe yule akasema tuje kesho. Tulivyoenda ile kesho, mwanangu tulizungushwa yani.
Amewapiga kalenda yani.
Dadeki yani tumeenda ile siku ile tumeenda. Tumeenda. Anasema sema sijui yani hapa nimekosa hela sijui kuna mwingine mmoja kuchukua sio ndani michoro kidogo.
Maelezo kibao.
Yani wewe acha tu.
Sasa ndani nikwambie kitu kimoja. Najua kati ya wiki inayokuja naweza nikaenda kutoa ile bandage, naweza nikawa nimepona. Kwa hiyo nikitoa ile bandage kuna mishe moja hivi nitakupeleka mkafanye na huyo huyo one boy. Ila mkishamaliza ile mishe kutakuwa kuna hela moja ndefu sana.
Sawa.
Sasa hiyo hela ndefu inabidi tufanyie kitu cha maana sana. Umesikia?
Ndio.
Sababu maisha yenyewe tunajua hapa, maana poda lenyewe kama poda limekata, unaona. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda na bana bana. Na hamna kitu kibaya kama ndani likikata poda au unga ukikata. Aisi.
Kitu kibaya sana hicho. Kwa hiyo hapa lazima tupambane tuwezavyo, yani iwe juu chini, iwe mvua jua, tufight tuwezavyo mpaka tufanikishe.
Sio mbaya. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu hatuwezi tukafanikiwa kwenye jambo lolote lile.
Ndio hivyo, hapo inabidi tupambane hivyo.
Sawa kaka.